Kwako boy, shika.
Sasa mimi nitabebea wapi?
Wewe mshenzi, wewe kwenye kichwa hicho. Shika.
Mwalimu katufunia kichwa cha nyoka kibeli mzigo.
Unasemaje wewe?
Mimi si nyoka, imeisha.
Nitakubwenga wewe na usirudi hapa. Mitoto ya sasa hivi ipo kama imedownloadiwa. Kama kambale. Mkubwa ndevu, mtoto ndevu.
Odi nyumba hii, odi. Mama za saizi.
Ha, wewe kwa kuangalia mimi naweza nikamama mamako mzazi. Nyie kampuni gani? Wa hauko ushadamu.
Sisi tumeelekezwa kwa Bichiko hapa kuna chumba.
Ndio.
Ah, mnahitaji chumba. Sawa. Sasa nisikilizeni. Hapa chumba kimebaki kimoja. Kama mmoja anawezekana akapanga, huyo mwingine akapange mbele ya safari. Tumeelewana?
Hapana mama, niko pamoja naye huyo.
Makubwa. Wewe baba watakula chumba kimoja na mwanao.
Jamani, mimi huyu mume wangu, sio babangu.
Mtuma. Po. Au basi chumba changu shilingi 30,000 kwa mwezi. Umeme na maji tutajiona mbele ya safari. Hela ipo?
Ipo. Nalipa hapa cash mwenyewe.
Ah, okay. Ah, ilione linajendaika linalipiwa. Twende mkaone. Mwalimu Katonga huyo.
Eh.
Makubwa. Miaka yote uchangamkaji umepoa hivyo hivyo kweli?
Wewe hujui kama mimi na kazi mbili au?
Kazi mbili?
Eh, mimi mwalimu wa jiografia na mwalimu wa dini ah.
Kwa hiyo shoga yangu ukiona kazi mbili kama hiyo si ndio ya walimu na nini nini?
Na mwalimu wa dini.
Na mwalimu wa dini ndio unapoa kazi ya pera kweli?
Eh, unabidi ufuatilie maadili. So wewe kama wewe mwenzangu umetiwa ndimu unafundisha nini sasa watu?
Makubwa. Nashukuru hata nilivyokutana nawe ndugu yangu, maana nyumbani kwangu nina tatizo kubwa, sio dogo mama.
Aha. Maombi au?
Ah, sio hata maombi. Nina kiumbe pale nyumbani kwangu kama ni kisu shoga yangu butu. Niko ninataka uifanye kazi ya kukinoa.
Eh, mwanadamu au?
Mwalimu Katonga, mimi naongea kiutu uzima pale mwanangu mimi akili hana kabisa, yani bupulu. Nilikuwa nataka uje pale nyumbani umfanyishe tuition. Na katika tuition ndugu yangu sitaki umfundishe sijui mesali sijui vitendawili, mimi sitaki. Kwa sababu mimi nina hasira. Najijua mwenyewe na ninajua mwenyewe ninavyoishi na yule mwanangu. Kwa hiyo inawezekana au haiwezekani? Niambie unakuja.
Inawezekana wewe tu kazi yako sasa. Ukiniambia asubuhi, ukiniambia jioni, ukiniambia kesho nakuja.
Kwa hiyo kesho jioni au saa ngapi?
Wewe tu ratiba zako.
Sawa, kesho jioni nikuone nyumbani basi madamu sijui.
Haya.
Wewe nakutafuta wewe. Naomba hela yangu. Sitaki ngojera, naomba hela yangu. Unajua kula tu pale babako kaka chakula kuja kula unaondoka. Fanya hivyo, naomba hela yangu. Sitaki ngojera, sitaki mambo mengi.
Hebu sikiza basi, hebu sikia nikwambie.
Ah, naomba hela yangu, sitaki ngojera.
Sikiza basi kwanza.
Wewe naomba hela yangu.
Wewe unakuja kiustaarabu, wewe uko
Naomba hela yangu siku tatu. Wewe ustaarabu unajua. Wewe afu usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo, naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
unataka tupigane? Unataka tupigane?
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Mimi sitakuelewa, naomba hela yangu.
Unataka tupigane? Wewe unakuja kiustaarabu, unaona vipi?
Wewe hebu simama. Naomba simama. Naomba hela yangu.
Wewe unakuja kiustaarabu unakuja una panic kitu chenyewe kidogo cha kumaliza dakika kadhaa tu panic zote.
Kupanda kwa sitaki hutaki nipande kisungelipa chakula wewe.
Nikwambia baadaye subiri kazi nimalize nakupa hela.
Wewe naomba hela yangu bwana, mwenyewe na kazi zangu za kufanya pale. Naomba hela yangu. Sitaki kujua. Mimi sitakuelewa, sitaki ngojea, naomba hela yangu.
Yangu vipi?
Dada, samani, kwa shida gani?
Dada, mimi nauza chakula pale siuzi sura. Huyu siku ya tatu anakuja anakula anaondoka nilipe hela yangu. Kwa hiyo ndo anipe hela yangu.
Basi mwache. Samani, naomba nimlipie.
Sasa chichi mimi natoa wapi na?
Kaa nayo tu. Kaa nayo tu dada.
Wewe hilo kukuu lako litulize. Kila siku ukuu lakini una. Sawa. Kwa hiyo mwalimu, kama tulivyoongea, jisikie uko nyumbani. Madam. Madam. Uko bize mamangu.
Maendeleo yake ni mazuri afu unaniambia mcharuko.
Makubwa. Kwa hiyo kama tulivyoongea, jisikie uko nyumbani, mwanafunzi ndio huyo hapo, kazi kwako mama.
Mimi niko ndani huko nakalangiza mpate kulumbua, sawa?
Sawa.
Haya.
Lala. Upo sawa?
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Mimi nimekuja kukufundisha jiografia. Mimi ni mwalimu wa jiografia. Kwa hiyo nataka unitajie madini yanayopatikana Tanzania.
Hilo tu. Aya mwalimu. Maslamu, Makristo, Masabato, Mangilikana. Na cha ajabu hayo madini yote mimi ni mmoja. Pambe.
Aka mwenzangu.
Aya, mzee na vyombo vyenyewe hivi. Vyombo hivi uoshe.
Na mvi hizi na ndevu hizi.
Osha vyombo hivi. Wewe unajua kula tu. Osha vyombo.
Udugu, udugu, huku na huyu huku.
Ubuyu, wewe usiniambie pambe yangu. Ubuyu gani?
Mtu mzima atolewa vyombo naosha.
Wewe twende.
Sasa mimi natoka. Nimenjika maharage ya hivi.
Unajua ni mtoto mdogo sana wewe.
Si ulitaka mwenyewe?
Hey!
Kupatwa kwa penzi. Tondoka.
Haikuhusu, umekalia umbea tu.
Umpe kazi yetu.
Basi poa ndugu yangu hapa tunajiandaa tutoke hapa. Takucheki sio muda mrefu sana. Ah, basi poa. Vipi ndugu yangu, ndo unajiandaa utoke?
Ndio mwanangu, unajua kazi yenyewe pale za kulenga bila kuwahi sambulie kitu kabisa.
Da noma mzee. Yaani ninavyokuambia hapa hali tete sio kwako. Yaani mpaka kwangu hali tete ndugu yangu. Yaani moja ikai, mbili haikai. Sio mguu, sio mkono. Wewe acha tu.
Sasa kumbe vipi mzee?
Vipi lakini sasa hivi magoma unachora au ndio leo umekaa kaa tu kilezeezi? Maana kipindi kile kwa ukija ndani huko ukinikuta unaanza kunisumbua brother kusikizisha nimeandika chuma. Sasa hivi sioni ukija umelala. Vipi kuna shida gani mdogo wangu?
Da mwanangu, huwezi amini, mimi mziki nishaukataa kabisa, ni sina mpango nao kabisa.
Kwa nini?
Mziki unahitaji gharama nyingi kama mwanamke mrembo muda wote mgharamikie.
Kivipi?
Mziki unataka pesa nyingi sana ambazo mimi sina kwa sasa hivi. Hebu fikiria, kuna wakati tu la kula tu inanishinda. Ila kurekodi mimi nitapata wapi? Tuache kina Diamond tu waimbe. Sisi tubaki tu mashabiki. Ikitokea misiba kwa jirani sauti zetu zitatumika tukaomboleze.
Mimi sidhani kama unachokiongea kiko sahihi. Ulinisikia wakati naongea na simu ndani hapa?
Ya, nikusikia ndio. Nikusikia ndio.
Kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye, nimesoma naye. Kwa sasa ana studio na nielezea kila kitu kuhusu wewe na akasema sawa. Sasa nashangaa wewe unaponiambia eti masuala sijui umeacha mziki sijui uende ukaniambia kina Diamond unakuwa unanichanganya.
Unachongea ni cha kweli mzee?
Kweli kwa nini kudanganya sasa ndugu yangu?
Jambo la maana sana, afu jambo la msingi pia. Utakuwa umefanya jambo zuri sana kama tutaenda.
Basi poa ndugu yangu, kikubwa sasa hivi kuchora chora magoma, yaani sasa hivi ni kibosi.
Usio kula limeisha mzee. Nitachora vizuri. Wewe unajua bara langu.
Basi poa, mimi ngoja niwahi kwanza kazini.
Haina noma mzee, ngoja malizie hapa tutakutana tu one time.
Shoga yangu chaudele upo.
Utaniua ndugu yangu, utaniua. Wote wangekupa kuja hivi mimi siishakufa hapa.
Hata miaka mingi shoga yangu mimi nikajua umehama.
Tumeama. Niame kwa sababu gani? Niame kila kona, niame mpigi magoyo wote wanijue.
Siku zote kwa papa shoga yangu utazeeka na frame.
Nipo hapa hapa na sihami. Mashoga.
Utachakaa na frame shoga yangu.
Niache nichakae, madeni yananipungua.
Sasa tuachane nayo nisikilize. Nimekileta hichi kiumbe ukipime nguo za shule kwa sababu likizo hii inaisha.
Na mimi kama unavyojua kukaa na hela siwezi mwanzo ninadaiwa kausha damu, kausha maji kote nginja nginja.
Ni kweli shogangu, karibu.
Ai, kuniwakia.
Karibu shogangu. Aishe tena udugu ha? Mtoto mzuri unaitwa nani?
Rara.
Jamani Clara, umekaa kimya, jina lako ni zuri.
Naliuza nipe hela kuachie.
Ngoja mtoto.